Tuna ligi bora miongoni mwa ligi bora barani Afrika, na hii ni michuano inayohusisha wachezaji wa ndani yani.
Sasa Ubaya wa ligi bora, kwa sababu tunaangalia performance ya Simba na Yanga na sana performance ya Simba, ndio maana inatupa jeuri ya kujionyesha kwamba tuna ligi bora. Naangalia pia katika hivi vikosi vya Simba na Yanga,
Kwa hiyo nataka kusema Simba ndo wametufanya tuwe na ligi bora Afrika.
ndio maana yake iko hivyo, kwa sababu yeye ndio ameanza ku maintain toka mwaka 2018 Super Cup na 18 19.
Na Yanga Afrika wewe huoni mchango wao?
Yanga amekuja mwaka 2023 tena ilivyokuwa Yanga, kama ingekuwa ndo mfumo wa sasa hivi wa Yanga asingeweka rekodi ya kufika fainali, kwa sababu walitolewa kwenye Champions League ndio akaenda shirikisho. Si umemfahamu vizuri?
Ndio.
Maki alishindwa huko kwenye ligi mabingwa ndio akaenda shirikisho kule ndio akafika fainali. Kwa kuwa ni kombe ambalo hakuna timu yote isha kufanya hivyo, uko lazima umpongeze pia, huwezi kudharau maendeleo yake. Ushafahamu mzuri eh? Kwa hiyo msimu unaofuata Yanga amefika, ameingia robo fainali baada ya miaka mingapi? Miaka 20 na kitu huko akaingia robo fainali. Ukimpiga hesabu Yanga toka aje GSM katika mashindano ya kimataifa ana robo fainali moja klabu bingwa, ana robo fainali, ana fainali moja ya shirikisho, ana group stage mbili za klabu bingwa. Ushafahamu mzuri. Kwa hiyo ukipima na mafanikio ya Simba huwezi kusema kwamba tumechagizwa na mafanikio ya Yanga. Lazima uweke Simba kwa sababu toka 2018 wamekuwa na maintain vizuri zaidi katika mashindano ya kimataifa.
Kwa hiyo Simba kwanza, Yanga baadaye wanafuatia.
Hiyo Simba ni
Simba kwanza, Yanga baadaye.
yaani ndio iko hivyo katika michuano ya kimataifa. Yaani Yanga anatakiwa akubali ile kitu kwamba si kwa sababu ilikuwa rekodi kubwa Yanga ni kuingia fainali. Sio maana yake Simba naye ameingia fainali.
Ndio.
Sasa tuweke mezani kati ya rekodi ya Simba na Yanga kwenye michuano ya kimataifa. Tuweke mezani.
Simba baba lao.
Yanga na fainali, Simba na fainali. Simba ana robo fainali ngapi za CAF?